Nataka pia niliseme, lakini pia tunatambua kwamba zipo changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika uchaguzi huu, na hizi lazima tushirikiane, vyama vya siasa ambao ni wadau, kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya kutatua hizi changamoto. Tukija swala la uteuzi ambalo pia lilileta kelele, mimi nimeshuhudia, naambiwa kwamba kuna mtu anaambiwa ajaze jina lake, kwenye jina lake anaandika mwaka wa kuzaliwa. Mahali ambapo anatakiwa ajaze mwaka wa kuzaliwa anajaza namba ya simu. Sasa hivi ni vitu vya ajabu, tutakutambuaje wewe? Umejaziwa au ni vipi? Kwa hiyo hili jambo linatakiwa sasa kwa pamoja vyama vya siasa kuendelea kutoa elimu inapofika wakati wa uchaguzi, na Chama cha Mapinduzi kimejitofautisha katika hili ni kwamba tumepata wagombea wetu ndani ya chama, tuliwaelekeza wilaya zote kupitia wanasheria wetu kuhakikisha kwamba fomu zinajazwa vizuri. Kwa hiyo wadau, vyama vya siasa, changamoto kama hizi tumezipitia safari hii, basi uchaguzi unaokuja tufanye kazi ya elimu ya kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanajaza fomu vizuri, tunawaandaa vizuri. Sasa ninachosema ni kwamba lile tatizo nililosema, maandalizi kwa vyama vingine hayakuwa mazuri, walijisahau. Kwa hiyo unakuta mimi nilikuwa naona mgombea mmoja na anaulizwa, anahojiwa, wewe umegombea chama fulani? Sasa mimi wala sijagombea. Anasema wewe mbona unaonekana mgombea? Anasema wamenijazia tu, mimi hicho chama chenyewe sikipendi. Maana yake kuna watu wameenda kuwavalisha tu watu kwamba sasa wewe gombea hapa, hakuwa na maandalizi, na mtu mgombea mwenyewe anasema mimi bwana hapana, sitambui, wamenijazia hivyo. Chama cha siasa cha upinzani kinaenda kumpa mtu hivyo. Lakini kingine niseme tu kwamba tuendelee kujenga vyama vyetu. CCM hapa ilipo imepitia nyakati mbalimbali katika ujenzi wa chama chetu, na hatujachoka. Mafunzo kwa watendaji wetu, kwa viongozi wetu, kwa ngazi zote, na ndio maana unaona muunganiko na coordination inakuwa nzuri wakati wote tunapokuwa katika swala la uchaguzi. Kwa ujenzi wa vyama hivi vya siasa ni safari, wasichoke kuendelea kujenga vyama vyao, wasichoke kutatua migogoro ndani ya vyama vyao, waone kwamba CCM inaposema umoja ni ushindi, maana lazima muwe wamoja ili kuelekea katika ushindi. Tunatambua kwamba changamoto hizi zilizojitokeza pia kwa uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, naamini na nafikiri sheria imeshatungwa, utasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo hilo naamini kabisa na sisi kwamba tuko tayari kuona kwamba jambo hili kwa uchaguzi unaokuja tunaendelea kushiriki uchaguzi, lakini kuwe na uchaguzi ambao utaendelea kukua na kama ilivyopendekezwa kwa kuwa na Tume Huru ya Uchaguzi, na nimeambiwa kwamba sheria tayari imeshatungwa kwa maana uchaguzi utakaokuja utakuwa huo, na isiwe issue kwamba niliongelee sana hapa au mtu akatokea kwamba tunadai Tume Huru ya Uchaguzi. Uchaguzi ujao nafikiri sheria imeshatungwa. Lakini lingine, changamoto zilizojitokeza, na nitumie nafasi hii kama Chama cha Mapinduzi kukemea na kulaani matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika uchaguzi huu. Tumesema toka mwanzo tutatumia 4R za Mheshimiwa Rais katika kampeni zetu, katika siasa zetu. Lakini tunasikitishwa na matukio mbalimbali yaliyotokea, na mimi niungane na viongozi wa dini kukemea matukio haya yaliyotokea, na niliseme tu matukio haya yasihusishwe na vyama vya upinzani tu.
Yaani tusiongelee kwamba tunakemea jambo hili kwa sababu vyama vya upinzani vina watu ambao wamepatwa na matukio haya, alafu tukasahau na Chama cha Mapinduzi kama nacho kimefanyiwa matukio haya. Naomba niliweke wazi hili. Tunapokemea tukemee wote kwa pamoja. Tunapoeleza kasoro hizi ni kwa wote. Kwa hiyo haiwezi katokea mtu akakaa akaandika statement yake kwamba kumetokea mauaji. Mauaji ukaeleza ya wafuasi wenu. Tunalikemea kwa nchi nzima, kwa maana mauaji, kujeruhiwa kwa watu, kupigwa kwa watu ni kwa vyama vyote. Na mimi niko hapa kwa vyama vyote, lakini nataka kuweka rekodi sahihi kwamba CCM kwa taarifa tulizonazo, na mimi naomba niwakumbushe, ni kwamba CCM ina makada sita waliofanyiwa vitendo vya kupigwa, kujeruhiwa na kuuawa. Je, ni mashahidi kwamba tarehe 13 mwezi wa 11 katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo aliuawa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Bikibiki ni katibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo isije tu ikasemekana huko kwingine unaandika kwamba kuna mtu kauawa wakini wa Chama cha Mapinduzi hatajwi. Matukio haya yametokea, tunayalaani yote. Christina Kibiki ameuawa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilolo, nyumbani kwake. Jeshi la polisi limeendelea na uchunguzi, lakini bado tunaamini kwa nini litokee tukio wakati wa harakati za uchaguzi. Lakini pia tuna taarifa ya makada wanne wa Chama cha Mapinduzi wamejeruhiwa vibaya Rorya na Tarime wakati wa uchaguzi huu. Lakini pia tuna kada mmoja Songwe, kijiji cha Nakawale, mpaka sasa yuko mahututi, amepigwa na kitu cha ncha kali wakati huu wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaposema jambo hili isionekane kwamba ni kwa upinzani na tukasahau kwamba na CCM pia wamefanyiwa jambo hili. Na niko hapa kukemea na kulaani matukio yote yaliyofanyika kwa wote, kwa vyama vyote, lakini kuwakumbusha kwamba wapo makada na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wamepoteza maisha, wameuawa, kama huyo katibu wa CCM wa wilaya ya Kilolo na hawa makada wengine watano, wengine bado mahututi, wengine wako hospitali, wengine wameruhusiwa, lakini wameondoka na makovu na wameumizwa sana. Ninazo rekodi za kuwapitisha matukio mbalimbali. Kama nilivyosema, tarehe 13 mwezi wa 11 Iringa, katibu wa CCM Kilolo Christine Kibiki alipigwa risasi nyumbani kwake Tosa Maganga akauawa. Tarehe 26 saa 3 asubuhi Rorya, kitongoji cha Mori, Leonard Andengel, kada wa CCM, alipigwa panga akakimbizwa kituo cha afya Utegi. Tarehe 26 Mwita Gati wa CCM, lakini Peter na Mwita Kasori wa CUF walichomwa visu. Tarehe 26 Tarime, David Manuel alijeruhiwa vibaya. Tarehe 27 Tarime, Juma Sale alikatwa mapanga na yuko hoi hospitali. Amos Sikawanga Songwe yuko mahututi kata ya Ikana, kijiji cha Nakawale. Kwa hiyo matukio haya yote tumerekodi na tunasema Watanzania wajue Kwamba tunapoongelea kwamba tunakemea mauaji, tunakemea swala hili la watu kutumia nafasi hizi, kampeni za kisiasa kuleta vurugu. Tunatambua kwamba siasa tutatofautiana kwa itikadi, kwa mtazamo, lakini Tanzania ibaki Tanzania. Kuna maisha baada ya siasa. Tushindane kwa hoja.